Mwaka 2000 hatukuweka mgombea urais, chama chetu kiliendelea kudhoofika. Chama hiki kimeanza kukua baada ya mwaka 2005 tulipoamua kuweka mgombea urais Mheshimiwa Freeman Mbowe, akazunguka nchi nzima, tukatumia helikopta, chama hiki kikaanza kunyanyuka, na tangu wakati huo hakijawahi kurudi nyuma, pamoja na madhila ya mwaka 2020. Hatutaki chama chetu kikawe dhoofu bin hali baada ya uchaguzi mkuu. Ndio maana tumeshauri chama kitumie fursa hii, na ni rahisi zaidi kuzuia uchaguzi ukiwa unashiriki kuliko ukiwa nje ya ulingo. Ushauri wetu, tujiandae kwa uchaguzi. Tumemtaka katibu mkuu na chama, kama nilivyosema awali, wajiandae kwa uchaguzi.